ना मौत तुम्हें आएगी, ना जी पाओगे, ना भूख तुम्हें लगेगी, ना पी पाओगे।
Mapenzi. Mapenzi ni nini hasa kwenye maisha ya sasa? Kuna sehemu nyingi sana za mapenzi, hasa mapenzi ya wazazi kwa watoto, dada kwa kaka, Mungu na wateule wake, mume na mke, au kwa lugha ya kueleweka sana mitaani, yani boyfriend na girlfriend. Ndiyo tunaenda kuizungumzia leo kwa nadhira sana kuhusu mapenzi kati ya vijana walioumizwa na hawatapenda tena maishani mwao baada ya kumpenda mtu na kuizagazaga roho yake bila ya kujali pia yeye ni binadamu na ana moyo ambayo unasukuma damu na kukuachia vidonda na maumivu makali sana kwa muda mrefu kwa ajili ya mapenzi yako kwake. Statistics zinaonyesha kwamba jinsia ya kike ndiyo inaongoza kwa kuumiza sana jinsia ya kiume. Jina langu ni Kevin Wekesa, mwandishi na msimulizi wa simulizi hii. Mapenzi kwa Kiingereza tunakiita love. Nini maana ya mapenzi? Mapenzi ni chimbuko nzito ya nafsi ya binadamu na mzunguko wa damu kwa ujumla kwa ajili ya mtu fulani. Umemwona hivi aidha kwa mara ya kwanza au ya pili, nafsi yako ikakuelekeza na kuamua kumpenda na kutengeneza uhusiano kati yako na yeye. Kati ya jinsia mbili tofauti, yani jinsia ya kiume na jinsia ya kike, mapenzi yanauma, mapenzi yanaumiza kwa kweli baada ya kuachwa na umpendaye, yani usaliti. Maumivu ya usaliti ni makali mno. Nishawahi kumsikia na kumnukuu marehemu Steven Kanumba akisema ni heri mtu akufinye au akuchanechane kwa wembe kuliko akusababishie maumivu ya usaliti, kwa sababu unaposababishiwa maumivu ya usaliti ni kitu ambacho kinaingia katika damu, kinacheza na mzunguko wa damu, kinakula moyo, mtu anakonda kwa sababu ya roho ya usaliti.
Maumivu ya usaliti ni makali mno, ni makali mno. Ni bora mtu akufinye au hata akuchane na wembe, Kwa sababu maumivu yake unaweza ukasikia baada ya muda tu yakaisha. Lakini maumivu ya usaliti ni kitu ambacho kinaingia katika damu, kinacheza na mzunguko wa damu, kinakula moyo, mtu anakonda, anaumia. Usaliti. Wengi wetu tumeumizwa, wengi wenu mnalia kwa sababu ya kitu usaliti.
Utafiti unaonyesha kuwa watu waliozaliwa katika kati ya mwishoni wa miaka ya 90 na mwanzoni wa miaka 2000 wanaitwa Generation Z kwa lugha ya Kiingereza. Utafiti unadhihirisha kuwa vijana wa Generation Z wanatafuta njia ya kupenda na kufanya ngono tu, lakini hawatoi kipaumbele cha kuwa na uhusiano rasmi na imara wa kimapenzi kama vizazi vilivyopita. Kisa kingine ni situationship. Situationship ni nini? Wataalamu wanasema neno situationship imetolewa kuelezea hatua isiyoelezeka ya uchumba. Ni maarufu sana miongoni mwa vizazi Z, yani Generation Z, cha vijana wa hivi sasa. Kwa sasa ni ngono, Urafiki, ukaribu na chochote kile kinachokidhi aina fulani ya hitaji. Sio lazima kudumu kwa muda mrefu, anasema Profesa Elizabeth Armstrong, profesa wa sosiolojia katika chuo kikuu cha Michigan nchini Marekani, ambaye ni mtafiti wa jinsia na uhusiano. Situationship kwa kawaida ni uhusiano usio rasmi baina ya watu wawili. Kuna vipengele vya mawasiliano ya kihisia na kimwili tu, lakini inafanya kazi nje ya dhana ya kawaida ya kuwa katika uhusiano rasmi na wa kipekee wa kimapenzi. Kwa nini situationship inaongezeka? Jamii ya Generation Z inapoingia katika ulimwengu wa uchumba. Zaidi ya hayo, vijana wengi hawatilii mkazo sana katika uchumba kama walivyofanya zamani, kukabiliana na mgogoro wa hali ya hewa, kupanda kwa mfukofuko wa bei, msukosuko wa kisiasa na kijamii, na uchumi unayoyumba. Vijana wanazidi kujishughulisha na maendeleo ya kibinafsi na kitaalumu ili kuwa na hali nzuri ya kifedha. Vijana wanasema kuwa mahusiano yanawavurugia malengo yao ya kitaaluma na kazi. Ni bora kutojihusisha kamwe kwenye mapenzi kwa sababu wanatambua sio lazima kuyatoa maisha yako kwa ajili ya mtu mwingine ambaye haoni thamani yako kwake, ila anakuona wewe kama kero na msumbufu mbeleni ya machoni mwake. Baada ya kupata mchepuko au kuanzisha mahusiano mengine mapya pahali pengine na mtu fulani tofauti sana na wewe na kuona yule bora kuliko wewe. Kinachochangia mahusiano mengi kuvunjika kipindi hichi ni ukosefu wa hela, hasa kwa mwanaume. Mke anakuacha kwa dharau na kuendea yule mwenye pesa. Yaani mioyo za kina dada zetu basi zimeipa wanaume wenye pesa kipaumbele na kuona kuwa wenye hawana hawafai kabisa maishani. Pesa ni kama maradhi, tena maradhi kali sana. Kuna wale wanaougua kwa kiwango kikubwa, hawa ni wasio na pesa zaidi ili kufanikisha malengo yao kimaisha, na hao wengine wenye kiwango cha chini cha maradhi yao ni hao basi wenye fedha chungu nzima. Mapenzi yalikuja na imeondoka na mioyo ya watu wengi sana. Ndugu, dada wamekosa utu kabisa. Wengine kujipelekea kujiua au kujitoa uhai wenyewe baada ya kuachwa na wapenzi wao, ama mpenzi kuamua kuua mpenzi wake kwa sababu ameshindwa kuvumilia uchungu wa mapenzi. Kuna usemi huwa unasema, kama sikupati basi hakuna mwingine anakupata. Hayo ndiyo mapenzi. Profesa Kevin Wekesa, The Globe Documentary. The Globe Documentary.